Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tumekutana katika hafla mahususi ya uzinduzi wa darasa tembezi la uelimishaji kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni hatua kuelekea zoezi la kujiandikisha na baadaye kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu 2024. Gari hili kwa maana darasa tembezi lipite katika vituo mbalimbali vya daladala, na katika vituo hivyo wale ambao wanasafiri kuelekea muda ambao gari hilo limepangwa kwenda, kwa mfano likiwa kwenye station, kwenye stendi hapa ya soko la Machinga, soko la Bairodi kuelekea Veyula. Kwa hiyo abiria wanaokwenda Veyula watapanda, na mkuu wa shule hiyo ya darasa tembezi ambaye ni mkuu wa wilaya, abiria hao tayari amewalipia ada, kwa hiyo nauli yao kwa siku hiyo itakuwa ni bure. Baada ya kufika mwisho wa safari, wale ambao watashiriki kikamilifu kwa kuuliza maswali, kwa kuonyesha udadisi, wakufunzi wakijiridhisha, pia watawapatia cheti cha ushiriki kwenye darasa tembezi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatamani pia watu waweke kumbukumbu katika maisha yao ya kwamba katika awamu ya sita niliwahi kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi, lakini nilishiriki kwenye darasa, na cheti hicho kiwahamasishe na wao wakawe walimu kwa ajili ya watu wengine. Mheshimiwa, tutakuwa na mada mbalimbali zitakazohusu uchaguzi na masuala ambayo yanaendana na masuala ya uchaguzi. Yote ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya uchaguzi na wanashawishika sasa wakashiriki uchaguzi. Nitumie nafasi hii kusisitiza ya kwamba daftari la kudumu ni kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais utakaofanyika mwaka 2025, lakini orodha hii ya mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu 2024, na nafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi utapata nafasi ya kuzungumza kwa marefu kwenye jambo hili.